Guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Jamani guys, kama kawaida yetu TZ Fashion tumerudi tena, tumekutana kwenye wakati mwingine na lisa jingine kukutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Na siku ya leo kama nilivyozungumza katika video iliyopita, nilisema kwamba video ijayo nitaonyesha magauni marefu ya heshima na stara, lakini ni ya vitambaa na vitambaa hivi ni original. Kwa hiyo mambo kwa ushahidi vipenzi, nimewaleteeni mishono ya stara ya kistaarabu na heshima, mishono mizuri ambayo yenye vitambaa original. Kwa majina naitwa Madam Tifa. Unaweza ukaweka komenti yako hapo mpendo wangu kuniambia chochote kile, lakini kama hauja subscribe channel yetu, basi tafadhali bonyeza maandishi ambayo yako mkono wako kulia yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya, tuna upload video za mishono mizuri. Ndani ya mishono mizuri tunaweka comment. Nyie wenyewe ndio ambao mnaweka comment kuniambia kwamba mnataka mshono wa aina gani. Kwa hiyo zile comment zenu ndio mimi naenda kutengeneza video yenye mishono hiyo na niwaleteeni hapa. Kwa hiyo mshono wote utakao kuwa umeupenda, tupia tu vikopakopa vingi, vimotomoto vingi, lakini pia unaweza ukatoa ushauri wako ndani ya TZ Fashion. Mshono wote ambao unajua TZ Fashion hatuja kutendea haki, bado TZ Fashion hatuja kufikisha, hatuja kukuna pale panapowasha, tafadhali weka comment, niambie TZ Fashion bado kuna mshono hamjaniwekea. Mishono ninayoitaka, nataka mishono ya send off, nataka mishono ya graduation, unataka mshono wowote yule, please comment. Unataka mshono wa mwendo kasi, wewe andika nataka mshono wa mwendo kasi, sisi tutakuwekea hapa. Na TZ Fashion tunadili na swala zima la ufundishaji wa mishono, kwa hiyo mitindo. Kwa hiyo kama wewe uko hapa na mimi, basi jua kabisa uko sehemu salama na upo sehemu ambayo inahitajika wewe kuwepo, kwa sababu hapa tutajifunza mambo mengi sana ya kuhusu fashion, mambo mengi sana ya kuhusu mitindo mizuri. Kama wewe ni designer na uko pamoja na mimi mpaka wakati huu, basi tegemea kwamba baada ya kumaliza video hii utakuwa umebadilisha kitu kimoja ama kitu kingine katika ushonaji wako. Kwa hiyo baki na mimi ili nikuelekeze zile part ndogo ndogo ambazo madesigner wengi huwa wanakosea. Kwa hiyo kila mshono hapa nitakueleza jinsi ya kuweza kudesign. Lakini kama wewe bado ni mwanamtindo au wewe unatamani, unatarajia kuwa Terraland, unatarajia kuwa fundi, basi please stay na mimi hapa. Lakini kama bado unaendelea kuangalia mishono mizuri, basi stay na mimi hapa, usiondoke kwenda sehemu yoyote. Nataka nikulishe chakula kizuri sana cha mitindo. Unajua katika sekta ya mitindo watu wengi sana wameweka nyuma hii sekta ya mitindo, lakini mitindo ni kitu ambacho ni cha umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hata ufanye nini, utavaa t-shirt na vaa na suruali, lakini pale umefanya mtindo. Na lazima ujue rangi gani ambazo unaweza ukavaa na ukapendeza kwa muonekano wa rangi yako. Sio kila rangi ya rangi unaweza ukavaa. Kuna rangi nyingine ukivaa zinakukataa kabisa. Let's say unachukua purple ambayo ile purple inaenda kwenye black, alafu wewe mweusi. Ukivaa ile lazima utakuwa unachekesha. Kwa hiyo unatakiwa utafute nguo ambayo itaweza kukung'arisha wewe. Na hapa ndipo sehemu sahihi ya wewe kuweza kujifunza hiyo mishono na kutambua rangi zako za mwili. Kama wewe ni mweusi ni mweupe, niandikie comment. Mimi ni mweusi lakini nahitaji kuona mishono ambayo mimi nitaweza kuivaa. Maji ya kunde au wewe ni mweupe, andika. Nitakupa elimu nzuri sana ya kuweza kubadilisha mishono yako na mavazi yako, iwe kwa mwanaume iwe kwa mwanamke, kwa sababu tunachokifanya TZ Fashion ni kubadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ujijue, ujitambue, ujitathmini kwamba aina gani ya mshono basi unaweza ukavaa na ukapendeza sana. Lakini pia vile vile ndani ya TZ Fashion tunaelekeza mambo mengi sana. Najua kuna wedding nyingi sana, kuna events nyingi sana zinatokea. Unakuta mtu hajui kupangilia dress code ya sehemu yake husika.
Hapa ndani ya TZ Fashion nitakuelekeza jinsi ya kuweza kupangilia sehemu yako ile ambayo uliokuwa unataka. Unataka kufanya graduation, unataka kufanya birthday, unataka kufanya bridal shower, unataka kufanya kitchen party au send off. Hujui utapanga rangi gani kama kuwa dress code. Basi hapa ndio sehemu husika ambayo wewe unatakiwa kubaki na mimi hapa ili uweze kujifunza mambo hayo. Let's say hujui dress code ya vazi lako unalotaka kuvaa. Umealikwa katika mtoko wa mchana, umealikwa katika mtoko wa usiku, hujui utavaa nguo gani, hujui utaweza kupangilia vipi ule muonekano wako wa ile vazi. Basi kumbuka kwamba upo sehemu salama. Tutakuelekeza namna moja au nyingine ya kuweza kubadilisha mfumo wako wa mishono kutoka mwanzo hadi mwisho. Tutakuelekeza. Una nguo yako huko imechoka choka huko uitamani, ilete TZ Fashion, tutakushonea na kukuletea nguo yako ikiwa mpya kabisa na utaitamani. Hata kama nguo imechoka sana, lete. Sisi TZ Fashion tuna uwezo wa kubadilisha hizo nguo kuwa kitu chingine. Unaweza ukatengeneza ikawa mfuko kama imechoka sana. Unaweza ukatengeneza nguo hiyo kuwa kama ni sketi, kuwa blouse, kuwa koti, kuwa suruali, ni vile utakavyotaka. Even if mpaka kwenye viatu unaweza ukabadilisha muonekano wa designing yako ya kiatu kwa kupitia nguo yako wewe unayoivaa. Na ndio maana nikasema TZ Fashion ndio sehemu pekee ya kuweza kuchagua na kuweza kujifunza mambo mengi sana ya kuhusu fashion. Hauwezi kuondoka bure. Hauwezi kusema kwamba nimekaa TZ Fashion kutoka mwanzo hadi mwisho sijapata chochote. Wao unachotakiwa kukifanya tu, mpendo wangu, ni kusubscribe channel hii ya TZ Fashion ili usipitwe na taarifa zetu kila tunapokuwa tunaweka video. Kwa sababu kila video inavyotoka inatoka na mafunzo yake. Kila video ambayo inayotoka inatoka na ujumbe wake. Kwa hiyo usipokuwa umesubscribe, somo likikupita baadaye usije ukaja kunilaumu. Lakini subscribe ili pale ninapokuwa na post video basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuipata ili kujua TZ Fashion tunakuja na kitu cha aina gani, tunakuja na muonekano upi, ili na wewe utake notes then ukalifanyie kazi. Hiyo ndo shida ya TZ Fashion tunayoweza kuifanya. Kwa hiyo subscribe then comment, like na share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mshono wote ulioupenda, tafadhali weka comment yako, weka comment, weka chochote, like, ili tujue kabisa tuko pamoja. Mimi naweza kusema kwamba asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana kwa kuwa na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii hapa. Sina la ziada. Mimi ninachosema kwamba nawapenda sana, endeleeni kufuatilia TZ Fashion, msiache kufuatilia TZ Fashion. Mambo yetu ni mazuri sana, ni mazuri kuliko hata asali mbichi. Kwa hiyo mpendwa wangu, asanteni sana kwa kunisikiliza. Muwe na wakati mwema. Bye.